Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kutangaza kikosi cha watu saba kitakachomenyana na kikosi chake Rais William Samoei Ruto katika kikao cha mazungumzo kuweza kutafuta suluhu la gharama kubwa hapa nchini ya maisha pamoja na kufunguliwa kwa servers kuona aliyeweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Odinga aliweza kutangaza kikosi chake cha watu saba baada ya kikao cha mazungumzo na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya katika kaunti ya Machakos mnamo siku ya Alhamis bila ya uwepo wake mwenyekiti wa muungano huo ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye baadaye aliweza kutuma ujumbe wa kuweza kuomba msamaha kwa kutoweza kufika. Kikosi cha wakali wao watakaowakilisha muungano huo wa Azimio wa Umoja wa Kenya kwenye mazungumzo ni pamoja na moja, Seneta wa Narok ambaye ni Ledama Olekina. Mbili, seneta wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Edwin Sifuna. Tatu, seneta wa kaunti ya Kitui Bwana Enoch Wambua. Nne, Amina Mnyazi ambaye ni mbunge wa Malindi. Tano, Millie Odhiambo ambaye ni mbunge wa Suba North. Sita, David Pkosing ambaye ni mbunge wa Pokot South. Saba, Otiende Amollo mbunge wa Rarieda. Bila shaka muungano huo wa Azimio la Umoja wa Kenya uliweza kueleza kuwa iwapo makubaliano hayataweza kuafikiwa wataweza kurejea barabarani kwa maandamano ya duru ya pili ambayo yatakuwa ni maandamano makali zaidi.